Huyu anahitajwa kurudi Simba.
Chama unajua Simba wanamtaka.
Eh?
Hivi ufahamu hilo?
Kweli.
Ha? Kwani nyinyi Chama mna wasiwasi naye akirudi Simba?
Ah, sasa Chama huyu ambaye amekosa nafasi Yanga.
Sasa Yanga kukosa nafasi ni kwa sababu ya mifumo tu. Yaani sio kwamba eti Chama alisha uwezo. Brother, Chama Young Africans kwanza walikuwa na wachezaji hao watatu ambao wana compete nafasi moja. Wewe una Pacome Zouzoua, una Stephane Aziz Ki, una Maxi Mpia Nzengeli. Alafu Young Africans ni ule mpira wa nginja nginja, wanatumia nguvu sana, wanapush, wanashambulia, wanakaba wote. Simba walikuwa wanacheza kwa kumzunguka Mwamba Lusaka. Yaani tuondoke, alafu tunampa brain ya mpira isambaze upendo, watu wafunge magoli. Na sio kila mchezaji amezaliwa kwa ajili ya kukimbia uwanjani. Akili yako iko timamu. Yaani eti kila mchezaji amwage jasho. Chama sio mchezaji kumwaga jasho.
Kila mtu akimbie kimbie.
Yaani kila mtu akimbie kimbie tu.
Kama mchaka mchaka.
Amekuwa winga wa Kariakoo Chama. Chama sio winga. Yaani Chama yeye ni mchezaji ambaye anacheza sexy football, mpira wa kirembo, kuhakikisha watu wanafunga kwenye mazingira marahisi. Na leo hii Chama yule ukimchukua ukaenda kumweka na Jean Charles Ahoua, Ahoua analala benchi tu.
Eh?
Yaani Ahoua atakuwa anamuoshea Chama viatu.
Eh?
Ahoua ndo atakuwa anamfulia Chama viatu.
Narudia hiyo kauli, ukimchukua Chama ukamtumbukiza unyamani pale.
Yaani ukimchukua huyu huyu Chama wa sasa mnayemjua nyinyi, ukamchukua ukaenda kumwambia washindanie namba na Jean Charles Ahoua, Ahoua atakuwa sasa hivi anamuoshea viatu, anamfulia viatu Chama.
Akakuta
Unajua sababu gani? Ahoua ni mchezaji ambaye ni selfish. Yeye anataka kujinufaisha kufunga magoli, lakini hafanyi majukumu yake mama. Mwamba Lusaka kufunga magoli, that's added advantage. Yani ni nafasi yake ya pili. First priority yake ni kuhakikisha watu wanafunga magoli mengi. Akifunga hiyo sasa imetokea. Jean leo anataka afunge. Last season ndio alikuwa top scorer, sio? Goli 16, assist 9. Kwa nini alikuwa na assist chache kuliko magoli ya kufunga? Sababu yeye alikuwa anataka afunge magoli. Lakini je, alikuwa anawalainishia wafungaji pale? Unamlaumu Leonel Ateba, Kobis, Mbida alifungi. Je, alikuwa anamlainishia kazi? Haya ndio Chama sasa umemweka pale babangu. Anakupigia tu sex pass. Pass ya hasanati. Wewe kazi yako ni kuweka tu mpira kambani. Sasa mwisho wa siku Chama bado ataenda kuchukua nafasi za watu pale sana, na of course hata akienda wakimpa mwaka mmoja kwenda kula pensheni pale sio mbaya, kwa sababu bado hawajapata aina ya mchezaji kama Mwamba Lusaka.
Na atawasaidia
Kama watampata kama Chama it's well and good, lakini kama hawataweza kumpata wakamrudishe tu akale maisha pale.
Sasa Friji Bovu, kadri siku zinavyoenda kikosi cha Simba kama kinazidi kudrop, wewe unatazama nini na wana mashindano makubwa huko mbele.
Simba kuna mtu ameniambia Simba huu ndio mwaka wao wa mwisho kuwapa Yanga kombe.
Eh? Huu ndio mwaka wa mwisho.
Kwa hiyo wanatoa.
Ulikuwa ni mpango kwamba Yanga achukue ubingwa mara 5 mfululizo, afu mara baada ya hapo mnyama arudi kwenye ramani yake. Sasa yule jamaa, brother, nikuonyeshe kitu hapa. Aliniambia unajua ni misimu minne imeshapita na Simba ashachukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Bado mmoja unakuwa.
Sasa huyu jamaa jana mimi nilikuwa na chat naye, ni mtu mkubwa kaka, unaona? Anaambia kama utakumbuka niliwahi kukuambia huko nyuma kuwa kuna miaka 5 baada ya Yanga kumaliza miaka yao 5 ndo mnyama anakuja.
Jina sijaliona hilo.
Ah, sitaki hili jina uchukue.
Inabaki siri yako lakini.
Huyu ni mtu mzito. Huyu ni mtu mzito kaka.
Ah, okay.
Sitaki ushahidi mimi. Huyu ni mtu mzito kaka.
Ah, basi.
Mtoto wake huyu jamaa. Mtu mzito sio mzito.
Okay.
Yaani tangu niambie kipindi hicho hadi leo brother, leo tayari wameshachukua mara 4 mfululizo.
Nilikwambia muda mrefu.
Bado ananiambia miaka 4.
Kwa kumbe ilikuwa ni mipango mikakati.
Wewe uone Simba sasa wana mpango wa kombe Simba?
Wanaonekana kama hawana mpango.
Mimi binafsi mimi kama Friji Bovu nimeshavua, yani nishasema Simba hawezi kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa ule mwendo Simba hawezi kuchukua ubingwa. Unajua kwa sababu gani? Wachezaji hawachezi AFCON lakini wameenda kula maisha, wanachelewa kurudi. Fufuni wamevuruga, Fufuni tu wamemvuruga Simba Fufuni. Alafu Mwembe Makumbi kamvuruga Simba.
Pacome kawahi kurudi kambini.
Wamefungwa na watoto wa Azam. Haya.
Pacome kawahi kurudi.
Pacome yuko kambini, wachezaji wa Simba wanazurura. Janja leo anapigiwa simu, uko wapi bwana? Anatumia tiketi. Wewe Soa mzee wa kupiga watu yuko wapi? Hajafika.
Kama Pacome kawahi kambini wewe nani?
Yaani Pacome amewahi kambini alafu wewe mchecheme mchecheme hujawahi kurudi.
Kwanza amechelewa.
Yaani
Wakati takiwa ufanye mazoezi binafsi au?
yaani wewe watoto pambane. Pacome amerudi, nyinyi mnaenda kula maisha au? Simba viongozi wao wasipokuwa serious, wataendelea kuwaumiza mashabiki wao. Watakuwa wanawatesa mashabiki wao. Ile timu sio ya viongozi, ile timu ni ya mashabiki. Lakini viongozi hawajali, kwani wamefungwa na waliofungwa na Azam wao ulisikia viongozi wameongea. Alafu Simba aliahidi ahadi zao mpaka sasa hivi hazijatimia. Haya mambo sio tu kwenye mpira kwenye ndani ya dakika 90, hata tu kwenye masuala yao ya kawaida. Waliahidi kwamba tarehe 5 wataanza kuwapa wanachama kadi. Uongo? Tarehe 5 ilikuwa lini?
Yes.
Shapita juu.
Wameshawapa kadi.
Si ndio walikuwa Zanzibar?
Walikuwa Zanzibar sasa.
Zanzibar ina uhusiano. Kwani viongozi walienda Zanzibar?
Walikuwepo kina Mafumo.
Wote?
Kina nani Boli walikuwepo?
Boli ndo nani?
Magoli. Mpaka nimesha
Bwana shukrani bwana.
Ah, Iriza imefika.
Eh?
Iriza imefika.
Si logistics zinaendelea.
Kaka, viongozi ambao wako serious wanatakiwa kufanya kazi kwa ajili ya mashabiki wao.
Eliza, unaambiwa kutokana na mauzo ya jezi.
Simba asipokuwa serious, ile kauli ya Haji Sunday Manara, back to back 10 season ile ya Haji Manara naiona kaka.
Bwana popo.
Tena.